Jeshi la polisi mkoani Morogoro limepokea taarifa za kutoweka kwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina Rogers Ludovic mwenye umri wa miaka 34, na tayari jeshi hilo limeanza kufanya uchunguzi. Tukio hilo linaelezwa kutokea Oktoba 7 mwaka huu 2025 majira ya mchana katika kitongoji cha Bwawani, kijiji na kata ya Dumila, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, ambapo mtu huyo ambaye alikuwa ni mfanyabiashara miamala ya kifedha alichukuliwa na watu watatu ambao bado hawajafahamika kutoka kwenye duka lake la miamala na kuondoka naye, ambapo jeshi hilo linasema kuwa taarifa zaidi zitaendelea kutolewa baada ya jeshi hilo kukamilisha uchunguzi. Ayo TV na millardayo.com tumezungumza kwa njia ya simu na mwenyekiti wa kitongoji cha Bwawani Ali Omari, ambapo ameeleza namna tukio hilo lilivyotokea. Mimi naitwa Jacob Sonyo, mwandishi wa Ayo TV Morogoro. Mwenyekiti, kuna taarifa za mwananchi wako hapo kutoweka, zikoje?
Ni sahihi. Jana mimi nilipata taarifa kuwa kuna mtu amechukuliwa na watu ambao hawajulikani, lakini nikafika eneo la tukio.
Ndio.
Nilipofika kweli nikakuta kuna watu wengi wengi. Nilipofika pale nikakutana na majirani zake ambao wanafanya biashara pamoja, lakini pia nikakutana na ndugu yake ambaye kulikuwa na kakake pamoja na mdogo wake.
Okay.
Baada ya kufanya mazungumzo nao, na wao pia walipewa taarifa na watu ambaye aliyoshuhudia moja kwa moja hayupo. Taarifa iko hivi:
Ndio.
kuna gari imekuja pale nyeupe Cruiser, imefika pale ikapaki hiyo gari, wao wakafikiri labda ni TRA au ni wafanyabiashara wenzie. Baada ya hapo, ile mfanyabiashara ambaye anasadikika hayupo huyo, wakamwona anafungasha vitu vyake pale.
Ndio.
Kulikuwa na mabenchi ambayo ya wateja wake wanakalia pale nje, lakini pia akaingiza ndani na kufunga biashara yake. Baada ya hapo akaingia kwenye gari wakaondoka. Sasa baadaye wale wa majirani wakaanza kupata mashaka, bwana huyu mbona ameondoka, si hajakwambia lolote? Wakawapigia ndugu zake. Baada ya kuwapigia ndugu zake wakafika pale. Baada ya kufika wakampigia simu mara ya kwanza, simu ikaita haijapokelewa, lakini baadaye ile simu ikawa haipatikani, watu ikawaletea mashaka. Pia viongozi wa serikali, mfano mwenyekiti wa kitongoji, mimi nimefika, mtendaji wa kata, wa kijiji wamefika kwenye eneo hilo.
Ndio. Na labda yeye alikuwa ajishughulisha na shughuli zipi hasa?
Yeye pale biashara yake alikuwa na Tigo Pesa, lakini pia ni wakala wa NMB nadhani.
Ndio. Na kwa hiyo kwa maana hajatekwa kama watu wanavyodai kwa nguvu, ina maana kwenye gari aliingia mwenyewe.
Ameingia mwenyewe na pia palikuwa na vitu pale nje, viti ambavyo vya wateja wake. Yeye mwenyewe kwa maelezo ambayo tumeyapata pale, ndio akachukua hizo benchi akaingiza ndani. Baada ya hapo tumekuta mlango umepigwa kufuli mbili, maana hizi geti zetu chini na juu kote kumefungwa vizuri kabisa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kuthibitisha kuwa ametekwa kwa mazingira hayo ndio bado tunashindwa kuthibitisha.
Okay.
Lakini issue iko hivyo. Lakini mpaka leo nimejaribu kufanya mazungumzo na familia yake, hasa mdogo wake,
Ndio.
anasema bado hawana taarifa yoyote ya upatikanaji wa ndugu yao.
Na hiyo gari labda wanaifahamu?
Gari hawaifahamu, wamesema tu ni gari nyeupe, ni Cruiser,
Okay.
na kuna namba za gari walizitaja, lakini zile namba hawana uhakika nazo. Kwa hiyo tunaweza tukaongea vitu ambavyo tukapotosha.
Sasa hofu yao wao iko wapi sasa, kama kwenye gari aliingia yeye mwenyewe ndugu yao, labda ni watu wanaofahamiana?
Yaani hofu yao baada ya kutoka pale, kwa nini simu haipatikani? Lakini hana kawaida ya kuondoka bila mawasiliano, hata kwenye familia yake, kwa mke wake, wala ndugu jamaa, wala rafiki. Ndio hofu yao iko hapo. Lakini pale kwenye mazingira ya nyumbani ya duka ya biashara, kwa biashara yake amefunga mwenyewe, watu wakimuona anaingiza benchi ndani.
Akafunga kufuli zote mbili, akapanda kwenye gari wakaondoka.
Sawa, na labda anajishughulisha, labda alishawahi kujishughulisha na mambo ya kisiasa,
Kwa mimi binafsi tangia nianze kumfahamu sijawahi kuona hata siku moja anajihusisha na mambo ya kisiasa. Mimi namuona yuko busy na biashara yake tu pale basi, lakini masuala ya kisiasa hapana, sijawahi kumsikia kabisa.
labda vyombo vya usalama vinasemaje sasa mpaka leo?
Utaratibu wa kipolisi, jana hata ndugu walifika kituo cha polisi lakini hata leo niliongea nao asubuhi, ndugu wa huyo bwana waliambiwa leo polisi watafika pale, lakini mpaka sasa sijajua utaratibu mpaka kama wameshafika au la.